Mambo vipi, mambo ni aje mpenzi mtizamaji, hopo upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote kile ambacho utakuwa unakifanya. Thank you for your continuous support, inanipa nguvu ya kurejea hapa kuendelea kukujuza moto moto kutoka pande zote ambazo unafika na usizofika. Kwa sasa nimekusogezea story ya kile ambacho Harmonize imebidi akifunguke baada ya video vixen wa kwenye ngoma yake Amelowa kuzidi sana kumzungumzia Harmonize na mahusiano yake yaliyopita, yani mahusiano yake yeye Harmonize na Kajala. Of course kama mnavyojua, moja ya vitu ambavyo vilitajwa kulivunja penzi la Kajala na Harmonize alikuwa ni huyu video vixen Sofia, na amepata shavu la kupata exclusive interview kadha wa kadha na watu tofauti tofauti na media tofauti tofauti, na akawa anafunguka mambo mbalimbali, lakini pia akimtaja Kajala kwamba sio pisi kama yalivyo, lakini pia akidai Harmonize kutokea kamtaka bila ya kusita atakwenda kwake mbio mbio. Sasa kuna interview ambayo ni moja ya interview ambazo amefanya video vixen huyu, na Harmonize kaishare kipande kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, kisha kamchana mrembo Sofia ama Sofia Meloa akisema bitch I don't know you, yani anamwambia hamfahamu hata kidogo, akisema stop talking about your brother who just helped you. Anamwambia aache kabisa kumzungumzia kaka yake ambaye alijitoa tu kumsaidia kutimiza ndoto zako, jiheshimu basi, you are too much now. Anasema anatakiwa ajiheshimu kwa sababu saizi amezidisha sana mambo ya kumzungumzia Harmonize. Akasema you can't even handle my dick, relax. Anasema hawezi kuhandle mahusiano na Harmonize kwa sababu Harmonize ni mtata sana kwenye sekta hiyo. Lakini anasema you've never seen me after that video. Anasema baada ya ile ngoma ya Ameroa ana uhakika kabisa hawajawahi kukutana tena na huyo mrembo Sofia. Anasema ndio ubaya wa kuwa humble. Anasema hicho ndo kinachomuumiza kwa sababu alikuwa mwema sana kwa Sofia wakati wakitengeneza hiyo ngoma, alafu baada ya mambo kuisha Sofia design fulani kama bado ametaka kuloa. Yes, ameendelea kwa kusema ndio tatizo la kuwa humble. Ukiwa unaamini vijana wenzako nao wanahangaika kama wewe, uwasaidie, uwe mpole, uwanyenyekee, maskini ya Mungu, mwisho wa siku wanakuona kama mwenzao. Ndicho amekiandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, akimchana bibie Sophie kwa kile ambacho ameendelea kukifanya, maana kafanya interview nyingi nyingi sana, na interview almost zote anamzungumzia Harmonize, mahusiano yake, mara akisema Kajala sio pisi kabisa na hamfikii kwa lolote lile na vitu kama hizo. Ni jambo ambalo limemkera Harmonize na ikabidi alifungukie, na of course kwenye mitandao ya kijamii pia watu wakalizungumzia sana tena kwa namna tofauti tofauti, wengi wao wakianza kusema yes, kweli alizidi bibie Sofia na Harmonize kafanya vyema sana kumpaza uso, kwa sababu asingefanya hivyo yangeendelea kusikika mengi sana, na of course pia upande wa pili wangetumia kama fimbo ya kuzidi kumchapa Harmonize azidi kuonekana mbaya, especially kwa sababu tayari mrembo huyu alitajwa kuwa moja ya sababu ambazo zilipelekea penzi la Harmonize na Kajala kushindwa kufika places ama kwenye hatua ambayo wao waliamini wangefika. Nakumbuka waliporejeana Harmonize na Kajala, lengo na ndoto zao zilikuwa ni wao kuishi pamoja kama mke na mume. Ndio maana tu baada ya kurudiana walichoamua kufanya ni kuveshana pete, ikiwa ni moja ya ishara ama process ama njia ya kuzielekea kuzitimiza ndoto zao. Walikuja vyema sana na watu wengi waliamini hili penzi sasa kwa raundi hii limekuja vizuri, lakini ghafla ghafla tu binivu mambo yakageuka rangi, vitu vikawa vingi na watu wakaanza kuhoji nini kimehappen, mbona penzi limekwenda, mbona penzi limepitiwa na jini mkatakamba, what real happens. Na leo bado ni kitendawili, japo sababu ni nyingi sana ambazo zimekwisha kusikika up to now, watu wakiongea Vitu mbalimbali kulihusu penzi la Kajala na Harmonize ambalo lilikuwa moja kati ya couples pendwa kabisa kwa mwaka huu wa 2022. Tunaona kuna baadhi ya watu wameshaanza kuzizungumzia couple ambazo zilibamba na kuzungumziwa sana kwa mwaka huu wa 2022 ya Kajala, wakidai ndo ilikuwa talk of town, watu walikuwa wakizungumzia sana. Lakini pia kulikuwepo na ile couple ya binti yake Paula na Rayvanny, nayo ilikuwa ya moto moto hivi, japo pia nayo ilikwisha kwa njia ambayo mpaka leo bado imekuwa ni kitendawili na kimepelekea story mob kwa social media, huku muda huo huo kikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japo tu muda ndo umekuwa hautoshi hivi. Vitu ni vingi kwenye mitandao ya kijamii na wadau wanaongea mambo mbalimbali, huku wengine wakidai Harmonize bana ana act kukasirika huku mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba kweli alipita kwa huyu Vixen, na ndio maana pia Vixen anapata nguvu na jeuli ya kumzungumzia Harmonize popote na vyovyote vile ambavyo anajisikia. Lakini pia soko ubaya, mara nyingi kwenye interviews anamsifia sana Harmonize, wakati huo huo akimponda sana Kajala. Of course wapo pia ambao wamekwenda viral wakadai Harmonize bado ana hopes, ana husudu penzi la Kajala, ndio maana ameendelea kupanic kuona video Vixen huyu anamzungumzia Kajala vibaya. Sasa ni yapi ya ukweli, ni yapi ya uongo? Mie kiufupi sijui, lakini pia ningetaka wewe ambaye unanifuatilia hapo utoe maoni yako kuhusiana na hii issue yote. Utaniambia chochote kile kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitakachokifanya nitapitia hapo kusikia mtizamo wako kwenye hii story ambayo nimekusogezea kwa muda huu. Kingine nitatumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha wewe uliotenga muda wako. Yes, nafurahi na kukushukuru sana kwa support yako. Hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika tu utakapofanya hivyo, mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine la maana la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.